Nimesikia juzi pale kwenye wakati mnyama anatambulisha wachezaji wake,
Tumesikia baba.
hatujamaliza, hatujamaliza, mlete sensa, mlete sensa, au sio?
Lete mzungu, Lete sensa. Lete sensa,
Hatujamaliza, lete sensa.
lete sensa, sa, lete sensa.
Kwa hiyo huu ndio wimbo wetu mpaka tumalize sensa. Sawa jamani, tukubali kuhesabika. Kwa hiyo idadi yenu ikifahamika, ni rahisi kwa serikali kujua namna gani itawapangia maendeleo yenu na kuwapatia yale mahitaji yenu muhimu ambayo mnataka ili muweze na nyinyi kuendesha maisha yenu. Kwa hiyo tukubali kujitokeza tarehe 23 kuhesabika. Wataalamu wa sensa wamepewa mafunzo ya kutosha ya nidhamu ya kuheshimu kila nyumba watakaingia kwa utiifu na uadilifu. Ni watu hawataingilia wala kuchukua taarifa za ndani na kuzitoa kuzipeka nje. Taarifa zote zitakuwa ni siri ya serikali ili iweze kuwaletea maendeleo. Sasa kuna wengine utakuta baba mzima, mama mzima, lakini mtoto anazaliwa mlemavu, wanamficha. Huyu anayemficha baada ya miaka 15 atateseka, atakuwa hana msaada. Tunatoa tahadhari kwa wale wote wenyeficha walemavu, waache, watoe takwimu na idadi kamili ya kila mlemavu nchini. Najua chama chenu kinasimamia hili zoezi vizuri, na sisi vile vile tukigundua kuna mtu anamficha mlemavu tunamuibua ili aweze kuhesabika na yeye aweze kupata huduma kutoka serikali kwake. Wanasema ukitaka maendeleo jaza sensa, ujaze maendeleo, jaza ujaze, au sio? Lakini haya yote yametokea, hamasa hii imepamba moto sababu mama yetu Rais Samia ndiye ameshika usukani mkuu. Na kwa nini Rais Samia ameshika usukani mkuu wa sensa? Yeye, makamu wa rais Dr. Mpango, waziri mkuu na Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar, wameamua kuleta maendeleo ya dhati ndani ya nchi yetu.
Mbunge wa watu wenye ulemavu, niliona iko haja ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kukaa kuzungumza na kuelezana umuhimu wa sisi kuhesabiwa. Asiwepo hata mmoja wetu ambaye atakubali kutokuhesabiwa, kwa sababu tusipohesabiwa serikali yetu itashindwa kuendelea kutufanyia yale mambo mazuri, na kama itafanya, itafanya kwa uchache. Hapa mmesema wapo ambao hawajapata mikopo. Serikali yetu inatumia takwimu zile za mwaka 2012 kutuandalia maendeleo yetu. Lakini kama siku ya leo tukaondoka na hili somo tukalielewa, ina maana serikali yetu tarehe 23 itapata takwimu zetu sahihi na kuendelea kutupangia mipango. Kwa hiyo hata kwa upande wa mikopo serikali inaweza ikaangalia kwamba tulidhani tuna watu wenye ulemavu milioni 5, kumbe wako milioni 10. Kwa hiyo inaweza ikaangalia ni jinsi gani sasa iweze kuongeza eneo la mikopo, si ndio ndugu zangu? Lakini serikali yetu imeendelea kutuhudumia kwenye eneo la mafuta. Changamoto iliyopo, nimekuwa nikifuatilia sana kwenye uwezeshaji wa mafuta kwa watu wenye ualbino, lakini changamoto wanasema ni hawana idadi kamili. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali ina nia ya dhati na ilishapitisha rasmi kwamba watu wenye ualbino wapatiwe mafuta bure, lakini tatizo na changamoto kubwa ni kwamba inakuwa halmashauri hazina takwimu za kutosha, yani hazina takwimu sahihi. Lakini pia sambamba na hilo, serikali kupitia elimu bure, na sisi ni wanufaika wakubwa sana. Wako watu wenye ulemavu ambao walikuwa hawawezi kusoma kwa sababu Ya ada. Lakini kutokana na sasa hivi ambavyo elimu yetu ni bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, tuna imani kabisa kwamba watu wenye ulemavu wengi tutapata fursa ya kufika mpaka kidato cha sita. Ndugu zangu, serikali ina mikakati mingi, imeendelea kutoa ajira kwa kundi letu la watu wenye ulemavu, na hasa ukifuatilia takwimu ni serikali pekee ambayo imeajiri watu wenye ulemavu kwa wingi, tofauti na sekta binafsi. Kuna walimu wengi wenye ulemavu, kuna wahasibu, hata mimi nilikuwa mhasibu ndani ya serikali. Na serikali yetu, kwa mfano kama eneo la ualimu, ikisema inaita wahasibu, saa nyingine kunakuwa hakuna hata interview, mnaitwa tu, mnafanyiwa mafunzo, mnaingia, mnaanza kazi. Kupitia sensa hii, serikali itaendelea kufahamu ni watu wenye ulemavu wangapi wamesoma lakini hawana ajira. Serikali yetu imeendelea kuboresha vyuo vya watu wenye ulemavu. Lakini pia kupitia sensa hii, sensa hii itaweza kutoa tathmini kwamba ni watu wenye ulemavu wangapi ambao hawajaweza kuendelea na elimu ya juu, wanahitaji kutumia hivi vyuo vya watu wenye ulemavu. Lakini pia serikali yetu imeendelea kufuatilia swala zima la miundombinu kwa majengo ambayo yanajengwa sasa hivi. Mheshimiwa Samia oye! Ndugu zangu, tumekuwa ni mashahidi. Mimi mwenyewe kwa wale wasioona ni mlemavu wa viungo. Katika majengo ambayo yanaandaliwa sasa hivi, miundombinu imekuwa ikizingatiwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kuiomba serikali kwamba kwa ile miundombinu ya zamani iweze kuona ni kwa jinsi gani inaweza kuzielekeza taasisi husika ambazo zina hayo majengo ili iweze kuendana na uhalisia wa sasa hivi, kwa maana ya kuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia serikali yetu katika bajeti hii ambayo imepita imetenga fedha kwa ajili ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Kwa hiyo kupitia sensa hii serikali yetu itaendelea kufahamu ni watu wenye ulemavu wangapi, wanafunzi wangapi wasioona wanahitaji vifaa vya kujifunzia, lakini walimu wangapi wasioona wanahitaji vifaa vya kufundishia na mambo mengine kama hayo. Ila serikali imekuwa ikifanya kulingana na takwimu za mwaka 2012. Lakini pia sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imetenga fedha kwa ajili ya kujenga zio. Sasa sijui kwa Kiswahili niiteje ule uzio kwenye shule zetu. Sijui ni zio sasa kwa ikiwa wingi tunasemaje? Ni zio ama uzio hivyo hivyo? Ni uzio hivyo hivyo eh? Kiswahili kigumu. Serikali imetenga fedha nyingi kwa ajili ya kujenga uzio kwenye shule zetu. Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana kwa baadhi ya shule hazikuwa na uzio. Kwa hiyo watoto wengi walikuwa wanapata matatizo kwa sababu ya kutokuwa na uzio kwenye maeneo ya shule. Lakini serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni kwenye shule zetu hizi za watoto wenye ulemavu. Lakini pia sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imeweza kuwa ina kanzidata maalum kwa ajili ya wahitimu wenye ulemavu. Na kupitia kanzidata hii, utaratibu uliopo sasa hivi, ndugu zangu, ajira zikitangazwa, wewe ukisha apply, peleka ofisi ya Waziri Mkuu ombi lako lile ambalo umeliomba. Ofisi ya Waziri Mkuu inapeleka moja kwa moja kwenye eneo husika ambalo limetangaza hiyo kazi. Kwa hiyo kupitia mfumo huu tunaweza tukajikuta kwamba watu wenye ulemavu wengi tunapata ajira. Ni mfumo mzuri ambao unapaswa tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu kwa serikali, kwa kuwa sasa hivi sasa itakuwa na takwimu sahihi zetu sisi watu wenye ulemavu, basi iendelee kuona namna bora ya kuendelea kutujumuisha kwenye kila eneo, yaani kwenye kila mipango ambayo inaandaliwa na serikali iwe inakuwa inclusive. Si serikali peke yake, lakini hata sekta binafsi ziweze kuendelea kuona kwamba ni kwa jinsi gani tunajumuishwa kwenye kila maeneo ambayo yanakuwa yanaandaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumekuwa na ombi kwamba serikali yetu iweze kuangalia ni namna gani kina mama watu wenye ulemavu oye! Si tumetumwa kuijaza dunia. Kupitia sensa hii tunaamini kabisa kwamba serikali itaenda kufahamu kwamba ni watu wenye ulemavu wangapi, wanawake wenye ulemavu wangapi, tuko wangapi, ama watarajiwa wa mama wako wangapi.
Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba iweze kutuandalia vyumba vizuri kwa ajili ya kujifungulia ambavyo vitakuwa na miundombinu ambayo ni rafiki. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa serikali sasa itakuwa imekwisha kufahamu idadi ya wanafunzi ama watoto ambao wanatakiwa wanafunzi ambao wanatakiwa kuanza chuo, basi iweze kuangalia ni kwa jinsi gani ile mikopo ya elimu ya juu kwa watu wenye ulemavu isiwe ni mikopo bali itolewe kama ruzuku.
Leo nimekuja na somo moja tu la sensa kuangalia na kuwaomba ndugu zangu. Niwashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti Nuru na Mheshimiwa Ikupa kwa kuandaa kongamano hili muhimu. Mimi kwenye kongamano hili muhimu nataka nitoe dondoo tu juu ya siku ya sensa. Siku ya sensa makarani watapita kwenye nyumba zetu, lakini siku moja au mbili kabla ya sensa makarani hao wa sensa watapita kwenye maeneo yetu kutambua nyumba ambazo karani huyo atazihesabu. Lakini katika zoezi la kutambua nyumba pia watakuwa wanahesabu miundombinu pamoja na majengo ya serikali. Lakini itakapo wakati huo wa kutambua, karani wa sensa atapita pia kwenye eneo lako au katika mji wako kukujitambulisha kwako. Sensa ya mwaka huu ni sensa kidijitali, watapita na vishikwambi au iPad au tablets. Usiwe na maswali ukaona kwamba mhesabu watu hakuja na makaratasi, atakuja na tablets yake au kishikwambi mkononi. Maswali yote ya sensa atayatoa katika kishikwambi, na wewe unatakiwa umpe majibu sahihi. Mhesabu watu wale wamekula kiapo cha serikali kwamba hatotoa siri za kaya yoyote. Kwa hiyo uwe huru kueleza mambo yote ambayo utaulizwa. Kwenye dodoso la sensa la msingi kuna mambo ambayo yataulizwa. Kwanza, jina la mkuu wa kaya. Majina utaandika majina matatu. Ina maana utaandika Juma, Salehe, Nasoro, ndio majina matatu. John, Joshua, George, hayo ndio majina yako matatu. Lakini pia utaandika uhusiano na mkuu wa kaya. Mkuu wa kaya kama kwenye familia zetu sisi za Kibantu ni baba kwenye nyumba, alafu wanafuata mama, wanafuata watoto, watafuata ndugu wengine. Lakini kama mkuu wa kaya hakuwepo kwenye nyumba, mama atakuwa mkuu wa kaya kwa siku hiyo. Lakini kuna wajane, kuna ambao hawajaolewa, basi siku hiyo wao ndio watakuwa wakuu wa kaya. Lakini kwenye nyumba ya kupanga yenye vyumba 6, kila chumba kimoja mkuu kitakuwa na mkuu wake wa kaya na watahesabiwa kama wao ni kaya moja. Wanaokaa familia moja kwenye nyumba hawa watakuwa ni kaya moja. Kwa hiyo watahesabika mkuu wa kaya, lakini mahusiano yao na mambo mengine. Lakini pia kutaulizwa, utatakiwa uwe na namba ya NIDA, lakini namba yako ya simu pia. Kama huna namba ya NIDA sema sina, wala sio tatizo. Lakini pia kwenye hayo maswali ya sensa utaulizwa jinsi yako, umri na hali ya ndoa. Utasema kama umeolewa au hujaolewa, umeoa au hujaoa. Lakini pia utakutana na uraia, utaulizwa uraia wako, maswali kuhusu uchumi na maendeleo na mambo mengine. Lakini pia kutakuwa na maswali yanayohusu afya ya uzazi kwa watu wenye umri wa miaka 10 mpaka 49. Lakini pia hali halisi kwenye sensa, je, una hali ya ulemavu? Mimi niwaombe hiyo itusaidie ndugu zanguni. Hii sensa ni sensa ya 6 toka uhuru wetu. Kuna watoto ambao wakati wa sensa iliyopita walikuwa hawajazaliwa, leo hii watakuwa na miaka 10. Tuwatolee taarifa, tumpe wepesi Mheshimiwa mbunge wetu Stella Ikupa, akijua idadi hii sensa itamsaidia kujua idadi. Atakapoenda kutoa mchango wake bungeni atatoa kwa kufuata data.
Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na nchi nzima, siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2000.
22 tujitokeze wote ili tuhesabiwe, tujulikane idadi yetu, tujulikane makazi yetu, ili serikali yetu ya chini ya Mama Samia iweze kutupangia vizuri huduma za afya, huduma za elimu, huduma za uchumi. Itakuwa ni vizuri serikali yetu ikijua idadi yetu sisi wenye ulemavu.